Kupitia hapa Mandai TV tunaweza kujifunza mambo mbalimbali ya afya, na leo ngoja tuzungumze kidogo. Najua wewe utapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Kufanya mapenzi katika mtindo ambao itafanya mbegu za kiume zikae kwa muda mrefu ukeni, na hii ndiyo mara nyingi hupandisha kuingiza kwenye kizazi cha mwanamke na kurutubisha yai. Tumia Ovary Prediction Kit. Hiki ni kifaa ambacho kitakusaidia kujua wakati hasa mwanamke ameengua yai, na ndiyo kipindi ambacho mwanamke ana uwezo wa kushika mimba akikutana na mume. Ni rahisi kutumia. Fanya tendo la ndoa kabla ya kuengua yai. Huongeza uwezekano wa kushika mimba kuliko kusubiri ovari ama kufanya baada ya ovari. Usitegemee njia ya kalenda kutabiri uenguaji yai. Njia hii kwa kiasi fulani huweza kuwasaidia wale wenye mzunguko wa siku 28, lakini pia haina uhakika wa 100%. Wengi wanawake hawaengui yai siku ya 14 ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo hutegemea kalenda, utachelewesha kupata ujauzito. Unapotaka kushika mimba, acha ama punguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya pombe, sigara ama dawa za kulevya. Unapotaka tena kupata mimba, tendo la ndoa liwe kitu enjoyable na si tendo la mechanical kwa ajili ya kutafuta mtoto. Kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, angalau siku 3 kwa wiki, ikiwezekana on attended day. Kumbuka kuna asilimia 10 mpaka 25 ya kopi ambazo zina matatizo ya infertility, lakini vipimo havionyeshi tatizo. Inawezekana kuwa namna ya kufanya mapenzi ndio ikawa shida. Jaribu njia hizi 7. Sasa hizi ndizo njia 7 ambazo nimeamua kukutafutia na kukuambia makini kupitia hapa Mandai TV. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.